Mr. Speaker, sir, for putting this house of dignity in order. Kwa majina naitwa Npei DCI. Mimi ndio Deputy President Bunge la Mwananchi Jacaranda, na mimi ndio one term advocate kwa hii bunge. Mr. Speaker, sir, Mr. Speaker, sir, nataka kuongea mambo ya Kasipul. Kama mtu ambaye nimeishi Homa Bay County, Kasipul constituency for 10 years. Bwana Speaker, sir, watu wa Kasipul wako na uchungu. Watu wa Kasipul hawajapona. When people are imposing to us the son of Ong'ondo Were, we are not happy with the ODM people. Wakati ambapo ODM inatuambia ati mtoto wa Ong'ondo Were anachukua kiti, hata hatuamini wanatuambia nini. When we tell that son of Ong'ondo Were to give us manifesto, what he tell us, he is the son of the late MP. Nani ameshaona manifesto huyo kijana? Manifesto huyo kijana ni kusimamishwa kwa gari, anaambiwa ya kwamba huyu ndio candidate wa ODM na tuna reward babake ambaye alikufa. We are not going to bow down to ODM. Kasipul must vote in Otete. Otete is the MP coming. Hakuna kudanganyana, mtoto wa nyoka ni nyoka. Na sisi tulichoka na Ong'ondo na tuwezi rudisha mtoto wake kwa kiti. Mr. Speaker, sasa nikiongea mambo ya Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, he is tried and tested. Kalonzo Musyoka can lead this country if only he focus. Kalonzo tosha. Asante sana. Asante sana incoming. Incoming MCA Orera Ward. Mimi nasema Kalonzo is tried and tested. Kalonzo must lead this country deputized by His Excellency Dr. Fred Matiang'i. Hapa tusidanganyane, mtu ambaye anaweza peleka huyu Ruto nyumbani ni Dr. Kalonzo Musyoka. Na mimi nataka kuambia Kalonzo tosha. As Deputy President of Bunge la Mwananchi, I'm declaring today Kalonzo will lead this country. And I want to tell DCP party leader, DCP Bwana Rigathi Gachagua, when you put your house in order, pick Kalonzo to run this country. Pick Kalonzo to take this man home. Ruto must go home because doctors are on strike. Bwana Speaker, sir, jana kulikuwa hapa na motion ya doctors are on strike. Juzi nimekuwa Kenyatta pia mimi nikaona wagonjwa wanalalamika, wagonjwa wanalala kwa floor, wazazi wetu wanazaa wakiwa chini ya floor. And this country to be in order, Mr. Speaker, sir, Ruto must go home. And this country, our women should stop to suffer. Ruto must go home. And SHA to work. SHA to work. Ruto must go home. We are telling this country, I'm urging the youth of this country, take votes, take voters to take Ruto home. Na tucheki sahi, lazima Ruto aende nyumbani. Thank you, Mr.